Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Biashara United, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuendeleza ubabe, kuendeleza rekodi yake ya kutokupoteza mchezo kwenye msimu huu. Mchezo wake huu wa leo wanacheza, wanakwenda kupata ushindi wa goli 2-1 katika mchezo ambao pia Yanga wameulizwa maswali mengi ambayo walikuwa hawana majibu, lakini wenye majibu pia wakajikuta wanashindwa kuyatoa majibu sahihi.
Ya nafikiri ambacho nilikiona maswali mengi inawezekana yaliyojitokeza kwa maana ama kuulizwa ya Young Africans kwenye mchezo wa leo. Nadhani sababu ya kwanza, Yanga walikuwa na mabadiliko kiasi kwenye kikosi chao ambacho kilianza leo, tofauti na vile ambavyo tumezoea kuiona kwenye michezo mingi. Mwalimu Nabi na benchi lake nafikiri waliamua kufanya rotation kidogo, kupumzisha baadhi ya nyota kwenye kikosi. Kwa mfano mabadiliko katika eneo la ulinzi ambalo Bakari Nondo Mwamnyeto alipumzishwa, alianzia benchi na badala yake Yannick Bangala akarudi nyuma kabisa, ndiye ambaye alikuwa anacheza na Dickson Job kama mabeki wawili wakati, alafu akaingia Zawadi Mauya kwenye eneo la midfield. Manake tayari kuna mabadiliko yakawa tayari yamejitokeza kuanzia kwenye eneo hilo. Lakini pia ukitazama kwenye eneo la ushambuliaji, Saido amekuwa akicheza siku za karibuni tangu Yakuba amepata majeraha. Saido mara nyingi amekuwa ndiye mbadala wa Yakuba. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko ambayo yalijitokeza kwenye kikosi na ndio ambayo kwa namna fulani yalianza kutengeneza mazingira magumu kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano eneo la upande wa kushoto kwa Yanga ambako ni fullback ya kushoto kwa David Bryson, kulikuwa kuna changamoto chache kwenye eneo hilo ambazo kwa namna fulani ziliwapa faida kidogo Biashara United, japokuwa hawakuweza kutumia faida hiyo kikamilifu, lakini kulikuwa kuna makosa mengi sana kwa David Bryson, kulikuwa kuna makosa mengi anapopewa mipira mingi sana, pasi nyingi zilikuwa zinapotelea eneo lake. Lakini ukitazama Zawadi Mauya namna ambavyo alikuwa akipatna na Aucho katikati ya uwanja, ilikuwa inampa Aucho mzigo mkubwa kidogo, tofauti na vile ambavyo Aucho alivyokuwa akicheza na Yannick Bangala kwenye mechi nyingi. Leo Aucho mara nyingi alikuwa anaonekana analazimika kushuka sana chini kwa ajili ya kwenda kutoa msaada kwanza wa kiulinzi, lakini pili kuhakikisha anachukua ile mipira na kwenda nayo juu, tofauti kidogo na vile ambavyo alivyokuwa akicheza na Yannick Bangala. Mara nyingi sana Bangala alikuwa anamuhakikishia Khalid Aucho usalama na uhakika wa kila kitu. Kwa hiyo yeye akawa yuko free kuhakikisha timu inakuwa inacheza tu katika ubora. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo binafsi nadhani pia yali
Kwa nini tusiamini kwamba Biashara hii leo walikuja na plani na walikuwa bora wakawafanya Yanga tukawaona mapungufu yao? Kwa sababu mabadiliko hayajaanza leo kubadilishwa kwa timu. Wewe unamzungumzia beki wa kushoto Bryson, sio mechi yake ya kwanza. Kwa nini tusiseme kwamba labda Biashara leo walikuwa wako vizuri sana, walikuwa bora sana, wamesababisha tukaona mapungufu ya Yanga?
Na uheshimu ubora wa Biashara na uheshimu ubora wao. Sio sitaki kusema hawakuwa bora, walikuwa bora, lakini bado kuna makosa ambayo unayaona dhahiri mabadiliko yalichangia. Kwa mfano eneo la Mauya ambalo ukitazama msimu huu nafikiri Zawadi Mauya na Aucho kucheza pamoja kwenye midfield ya Yanga sijawaona wakicheza pamoja kwa msimu huu. Maana anaingia akitokea benchi katika nyakati ambazo unakuta mechi imeshaeleweka inaelekea upande gani.
Amekuwa akiingia wakati mwingine, amekuwa akipata nafasi, yes, anacheza.
Sasa leo amelazimika kuanza katika wakati ambao Yanga wanaihitaji mechi iwe upande wao. Kwa hiyo binafsi naheshimu ubora wa Biashara kama ulivyosema, na leo nimeona wachezaji wao wawili wa kigeni ambao walikuwepo kikosini, ambao nafikiri kwa raundi nyingi za mwanzoni hawakucheza, na leo waliingia kikosini na wameonyesha ubora ambao Unaona kabisa ni wachezaji ambao wanaweza kuwapa kitu Biashara United, wachezaji wawili, lakini bado nayaona makosa binafsi kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga yamechangia zaidi pengine kutengeneza ugumu wa matokeo ambayo Yanga wamekwenda kuyapata hii leo. Kwa mfano Bryson ambaye nimemzungumza eneo lake, ambaye alikuwa ana makosa mengi, naona baadaye aliingia Yasin Mustafa ambaye na yeye pia bado hana match fitness. Nafikiri ndio maana akapewa dakika chache sana za mwisho kujaribu kile ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, mwisho wa siku wamepata alama tatu muhimu Yanga, na wanaendelea kupepea katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Okay, magoli walianza kufunga Biashara kupitia kwa Atupele Green.
Mapema kabisa walitumia vizuri sana kosa ambalo Djigui Diarra alilifanya, kwa maana ya mpira ambao alikuwa anaamini unakaa mikononi mwake ukamtoka. Mwisho wa siku Atupele akapita nao na wakapata goli la mapema kabisa, na nadhani ni goli ambalo liliwatengenezea sana.